Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Mungu anaendelea kutulinda, Mungu anaendelea kutupa nguvu na neema za kumtumikia. Tunaenda kusoma kutoka kitabu cha Yoshua sura ni ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Asubuhi na mapema Yoshua pamoja na watu wote wa Israeli walianza safari kutoka Shitimu. Walipoufikia mto Yordani, walipiga kambi hapo kwa muda kabla ya kuvuka. Baada ya siku 3, viongozi walipita katikati ya kambi hiyo, wakawaambia watu, mtakapoliona sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, limebebwa na makuhani Walawi, mtaondoka na kulifuata. Ndivyo mtakavyojua njia ya kupita, maana hamjapita huku kamwe. Lakini msilikaribie mno sanduku la agano, muwe umbali wa kilomita 1 hivi. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, kwa kuwa kesho Mwenyezi Mungu atatenda maajabu kati yenu. Kisha akawaambia makuhani, chukueni sanduku la agano, mtangulie nalo mbele ya watu. Nao wakalichukua na kutangulia mbele ya watu. Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, leo hii nitaanza kukutukuza mbele ya watu wote wa Israeli, ili wajue kwamba kama vile nilivyokuwa pamoja na Mose, ndivyo pia nitakavyokuwa pamoja nawe. Utawaamuru hao makuhani wanaobeba sanduku la agano wasimame karibu na ukingo wa mto Yordani wakati watakapofika huko. Kisha Yoshua akawaambia Waisraeli, njoni karibu mpate kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sanduku la agano litutangulie ili tuweze kuvuka. Sanduku la agano litutangulie ili tuweze kuvuka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo tunakutana na Yoshua na timu yake na watu wake wote wa Israeli ambao walianza safari kutoka Shitimu. Na kwenye safari yao waliufikia mto Yordani na wakapiga kambi hapo kwa muda kabla ya kuvuka. Nadhani ni mawazo kwamba je, nitavuka? Je, tutavukaje? Tutavukaje kwenye huu mto? Mambo itaenda namna gani? Unaposikia kuvuka, kuvuka ni kupiga hatua. Kuvuka ni kupiga hatua. Unatoka katika kiwango fulani cha maisha, unaingia katika kiwango ambacho ni kikubwa zaidi. Unavuka kutoka kwa magonjwa, unaingia katika afya. Unavuka kutoka kwa kusumbuliwa na mapepo na nguvu za giza, unaingia katika kukombolewa na kuwa huru. Unavuka kutoka majanga unaingia mahali ambapo ni pazuri. Unavuka kutoka kunyanyaswa unaingia mahali ambapo kuna utulivu, hakuna kusumbuliwa, hakuna kufanyiwa mambo mabaya. Unakaa vizuri na kutulia mbele zake Mwenyezi Mungu. Unakaa vizuri. Kuvuka. Kwa hivyo kuvuka ni kupiga hatua. Sasa hawa Waisraeli wanaposafiri, wanapofika kwenye mto Yordani, hapo sio mwisho wao wa safari. Safari ingali inaendelea. Safari ingali inaendelea. Nitakana waendelee kusonga mbele. Waendelee na safari yao, hawajafika mwisho. Lakini kuna Yordani ambayo inatakana ivukwe, waipite. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi sisi wengi wetu tuko hapo Yordani kwenye mto, tunajaribu kufikiria tutavuka namna gani, itakuwaje tuweze kuvuka tuende upande mwingine, itawezekanaje? Itawezekanaje tupige hatua? Hapa Yordani ambayo tumepiga kambi sio mwisho wetu. Hapo sio mwisho wa safari yako, safari bado inaendelea. Safari yako, safari yetu bado inaendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Safari yetu bado inaendelea. Lakini baada ya siku tatu viongozi walipita katikati ya kambi hiyo, wakawaambia watu, mtakapoliona sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, limebebwa na makuhani Walawi, mtaondoka na kulifuata. Wakiwa pale kwenye mto kule ambako wamepiga kambi, Waisraeli hawakujua tutavuka namna gani, lakini viongozi wao wanawaambia watakapoona sanduku la agano limebebwa na makuhani Walawi, waondoke na walifuate. Sanduku la agano ni Kristu mwenyewe, ni Yesu, kwamba Yesu akatutangulia katika maisha yetu na sisi tumfuate. Kristu akatutangulia katika maisha na sisi tumfuate. Kristu atangulie mbele na sisi tumfuate. Makuhani wamebeba. Usitangulie mbele ya sanduku la agano. Ni sanduku la agano liende mbele la Mwenyezi Mungu liende mbele na wewe ufuate, kwa sababu hilo ndio linajua njia. Yaani Mungu akaongoze maisha yako. Mtaondoka na kulifuata, ndivyo mtakavyojua njia ya kupita, maana hamjapita huku kamwe. Kuna mambo mengi ambayo hatujaipitia katika maisha yetu. Kuna changamoto nyingi ambazo hatujaikutana nazo katika maisha yetu. Lakini tukimtanguliza Mungu mbele, Mungu atangulie na sisi tufuate, atatufundisha njia. Atatuonyesha ni kwa namna gani tutaweza kupita. Atatuonyesha ni kwa namna gani mimi na wewe tutaweza kupita, kwa sababu hatujaipita hapo tena. Kuna vitu tofauti ambazo zimefanyika katika maisha yetu, ambazo zinaendelea kufanyika katika maisha yetu. Hatujai kutana na mambo kama hayo. Ni mara yetu ya kwanza. Kwa sababu ni mara yako ya kwanza, hautajua njia.
Hautajua mbinu ya kutoka katika hiyo shida. Mbinu ya kukusaidia kutoka katika hiyo shida ni kutanguliwa mbele na sanduku la agano. Ni kutanguliwa mbele na sanduku la nini? La agano. Eka Mungu mbele. Mwana Padre Pio, eka Mungu mbele. Mambo ambayo unakutana nayo ni mapya. Changamoto ambazo unakutana nazo ni mpya. Mambo ambayo unaona katika ndoa yako mengine ni mapya, hujai kutana nayo, hauna experience. Kwa hivyo ni kumtumainia tu Mungu, ni kumtegemea Mungu. Unapomtumainia na kumtegemea Mungu, anakupigania na kutetea katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tanguliza Mungu mbele katika kila jambo. Tanguliza Mungu mbele katika kila jambo ambalo unapitia. Ukiweka Mungu mbele, mambo itaenda vizuri. Usipoweka Mungu mbele, itakuwa vigumu kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Je, changamoto ambazo unakutana nazo unafanya namna gani? Unazitatua namna gani? Hauwezi kuzitatua vizuri kama hujatanguliza Mungu mbele. Wacha makuhani watangulie na sanduku la agano na wewe wafuate. Shirikisha mapadri changamoto zako. Ukitanguliza uchawi, ukitanguliza waganga, ukitanguliza wapiga ramli, hautajua njia. Kumbukeni neno la Mungu linasema, Yesu mwenyewe anasema, mimi ni njia, uzima na uhai. Sasa unataka njia, mtazame Kristo, wacha akutangulie. Njia ni njia kweli ya kukanyaga tukienda. Pia njia ni mbinu. Pia njia ni nini? Mbinu. Kwa hivyo Kristo ni mbinu ya maisha, ni mbinu ya kusaidia kutatua yale ambayo unakutana nayo. Ukiacha mbinu nyuma, unajipeleka mbele na kierere yako, nani atakutatulia shida zako? Ukiacha mbinu nyuma, tayari utapotea, kwa sababu mbinu ambaye ni Kristo, ambaye ni njia, sanduku la agano, nitakana akutangulie, kwa sababu wewe kwa uwezo wako kama mwanadamu, wewe hujui njia, akutangulie ndio uweze kujua njia.
Kumbukeni hata Waisraeli walipokuwa wanasafiri, sanduku la agano, huyu Mungu aliwaongoza kwa njia ya wingu na moto. Na Waisraeli hawakuondoka kabla wingu au moto lijaanza kutembea. Walikuwa wanalitazama. Isipoondoka wanabaki hapo wanangoja. Taifa teule lake Mwenyezi Mungu liliongozwa na wingu na moto. Sasa kuwa mtulivu, acha uongozwe na sanduku la agano la Mwenyezi Mungu. Kazi yako ni kutazama. Ukipata signal ya kitu kingine ambayo sio sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, utapotea njia. Unaweza fuata watu ambao hawajajiunganisha na Mwenyezi Mungu, ambao hawana mamlaka ya kimungu, watakupoteza. Watakufanya uingie mahali ambapo sio pazuri. Kuongozwa na sanduku la agano. Na Yoshua akawaambia watu, jitakaseni kwa kuwa kesho Mwenyezi Mungu atatenda maajabu kati yenu. Kwamba kujitakasa, kuingia katika toba, kuingia katika toba. Ukiingia kwenye toba, ukiingia kwenye toba unajitakasa. Ukiingia kwenye toba inakufungulia njia zako. Jitakase, jiweke vizuri, eweka mahusiano yako na Mwenyezi Mungu vizuri, kwa sababu Mungu anaenda kutenda maajabu kati yetu, katika familia yako, katika kazi yako. Mungu anaenda kutenda maajabu. Mtumainie Mungu na muishie nani? Mungu. Sasa sisi kama mapadri, mimi kama mlazi wenyu, ninaposimama mbele, ninapowapa mwongozo, ninapowapa neno lake Mwenyezi Mungu, Ni kuonyesha njia ya Kristo. Sasa ni kazi yako kuifuata. Ni kazi yako kufuata sanduku la agano. Usibaki nyuma. Usibaki nyuma. Usibaki nyuma. Jitakase, jiweke vizuri, eka mambo yako vizuri, kwa maana Mungu anaenda kutenda mambo makubwa kati yetu. Nimesema toba, kitubio, sakramenti ya kitubio ikuweke sawa, ili huyu Mungu aweze kutenda maajabu, aweze kutenda mambo makubwa kati yetu. Kwa hivyo maombi ya leo tunaunganisha pia na toba. Jiweke vizuri. Kwa hivyo siku ya leo tunafundishwa kwamba Mungu akatutangulie mbele katika kila jambo. Tujifunze kumtanguliza Mungu. Tujifunze kuweka Mungu mbele. Tujifunze kuweka kesi yetu kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Tukiweka kesi yetu kwa mikono zake Mwenyezi Mungu, mambo itaenda vizuri. Tusipofikisha mambo yetu kwake Mwenyezi Mungu, tutakwama. Tutakwama. Pia nitakani tuwe makini. Ukiwa makini ndio utaona sanduku limebebwa unafuata. Na pia kuwa mtiifu. Watu wengine tunawaambia tanguliza Mungu mbele na wanatanguliza mambo yao, alafu baadaye anakuja, Father, nimejaribu hii, nimejaribu hii, nikaona tu sasa ndio ninakuja kwa Mungu. Yaani ametanguliza mavitu zake ndio sasa anakuja kwa Mungu. Inafaa tumtangulize Mungu mbele kabla ya kufanya chochote. Katika ndoa yako tanguliza Mungu. Katika masomo ya watoto wako mtangulize Mungu. Katika kazi zako, biashara zako, mahali pako pa kazi, mtangulize Mungu. Usifuate ya watu. Kuna watu wengine hawatangulizi Mungu, wanajua wanamtanguliza nini. Wewe usifuate yao. Fuata hili somo ambalo nakufundisha. Mungu akatangulia mbele, mambo yako itaenda vizuri. Ndio utajua njia. Unajua, tumsifu Yesu Kristo. Usipojua njia, inamaanisha hata mwisho wa safari utakuwa umepotea na utakuwa umepoteza. Ukijua njia kuanzia mwanzo, ukijua njia sahihi kuanzia mwanzo, inamaanisha hata mwisho wa safari utafika mahali ambapo inahitajika ufike. Mara nyingi hatujafika mahali ambapo inatakana tukue kwa sababu hatukujua njia, tukajipeleka wenyewe, tukafuata njia ambazo sio sahihi, zikatupeleka mahali ambapo sio sahihi.
Usipojua njia, mwisho wako ni mbaya. Ukijua njia, mwisho wako ni mzuri. Hasa ni lazima tujue njia, na hii njia tunaonyeshwa na makuhani ambao wamebeba sanduku la agano la Mwenyezi Mungu. Pia ni njia moja ya kuweka Mungu akakutangulia ama akakuongoze katika kila jambo. Jambo lolote ambalo unafanya, Mungu afanye nini? Akuongoze. Chochote ambacho unafanya, Mungu akuongoze. Kama ni kazi, kama ni masomo, chochote ambacho unafanya uweze kuongozwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jamani, wana Padre Pio, Mungu atuongoze katika kila jambo, kwa sababu tunataka kuvuka. Maji isije ikakupeleka. Ukiongozwa na chenye sio Mungu, maji Yordani yenye Yordani itakupeleka, itakuua. Hautaweza kufika, kuvuka uende ng'ambo. Kumbukeni, tunataka tuvuke, tunataka tupige hatua katika maisha yetu. Hauwezi kuvuka kama wewe humtazami Mungu, kama wewe huombi, kama hujiweki imani kwa Mwenyezi Mungu, kama wewe hauongozwi na sanduku la agano, kwa sababu ukitazama sanduku la agano ndio utaweza kujua njia, kwa maana hamujaipita huku kamwe. Haya mambo hayajaifanyika katika maisha yako, ni mambo mapya. Lazima utazame Mungu, lazima umulilie Mungu ndio uweze kujua njia, ndio uweze kupita, ndio uweze kuvuka. Kwa hivyo tunaomba Mungu atusaidie tuweze kuvuka, tuende ile ng'ambo ingine. Na hii ni maisha gani? Maisha ya sala, ya sakramenti, neno la Mungu, kusoma neno la Mungu, kuwa mwanapadri pia ambaye amewajibika na kutenda tu mazuri katika maisha yetu. Tukitenda mema, tukifanya mazuri, Mungu atatuongoza, Mungu atatutetea, Mungu atatupigania. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba wana Padre Pio, kila mmoja wetu tuhakikishe kwamba tunaongozwa na sanduku la agano la Mwenyezi Mungu ambalo limebebwa na makuhani Walawi, sio wengine, Walawi. Wanapoondoka tunawafuata. Hivyo ndio tutajua njia ya kupitia, maana hatujaipita huku. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa kwamba tutazame sanduku la agano la Mwenyezi Mungu ndio tuweze kuvuka, kwa sababu tukitazama na kutanguliwa na kufuata sanduku la agano, Mungu unaenda kutuonyesha njia. Hivyo ndio tutakavyoenda kujua njia ya kupita, maana hatujawahi pita huku kamwe. Hizi changamoto ambazo tunapitia hatujawahi kutana nazo, ni mara yetu ya kwanza kukutana nazo. Mungu, tunakutazamia wewe. Mungu, katupe mwelekeo. Mungu, kaongoze maisha yetu. Achilia Roho wako Mtakatifu, achilia damu yako takatifu, tutumie malaika na watakatifu wakatuongoze, wakatuongoze katika kila jambo, wakatuongoze mahali popote tunatembea, njia zetu zifunguke, tuendelee kupata amani, tuendelee na kupata nguvu na mazuri mengi kutoka Mwenyezi Mungu. Mungu, Hapo Yordani tulikuwa tumekaa kwa muda wa siku 3, kwa muda mrefu. Tunataka tuvuke. Mungu katuvushe, katupigishe hatua katika maisha yetu, katupigishe hatua katika familia zetu, katupigishe hatua tuvuke. Na achilia neema ya kuvuka, na achilia neema ya kuvuka, kwamba tuweze kuvuka na kuenda ng'ambo ingine, tuweze kuvuka na kuenda kule kwingine. Hatukai huku tena. Mungu tufungulie njia, tupiganie, tutetee na tutende mema katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Mungu, tunapokutazamia wewe, tunapotazamia katika sanduku la agano, naomba Mungu katuondolee magonjwa, katuondolee mabaya, katuondolee mashambulizi, katuondolee nguvu za giza, stagnation, vitu za kukwama katika maisha tunazikataa zote katika jina takatifu la Kristo. Katuondolee mapepo, nguvu za giza wanaotupiga vita, Mungu katuondolee kabisa. Tunakataa mipango zao zote, tunakataa na ratiba zao zote. Damu takatifu Yesu Kristo ikatembee, damu ya miujiza yake Mwenyezi Mungu ikatembee, mambo makubwa ya kimungu ikatendeke katika maisha yetu. Mungu tunakutumainia wewe, Yesu tunakutumainia wewe. Imani yetu iko kwako, tunakutazama. Tunapokutazama, naomba ukatuvushe na ukatuvushe kabisa. Usituache tuteseke, usituache tubaki nyuma, usituache muovu shetani ajipige kifua kwamba wametuweza. Roho Mtakatifu endelea kunena. Hata mambo ambayo ilikuwa inaonekana ni magumu kwetu, tunaomba tuvuke. Mungu tunakutazamia wewe, tutengenezee njia. Mungu katengeneze njia katika maisha yetu, katengeneze njia katika kazi zetu, katengeneze njia katika wito, katengeneze njia katika huduma ambazo tunafanya, katengeneze njia katika kila jambo ambalo tunafanya. Tutengeneze njia. Mungu tutengeneze njia. Ulinzi wako, neema zako, mazuri yako yaendelee kuonekana katika maisha yetu. Tunakutumainia wewe Mwenyezi Mungu. Mungu tubariki na tutetee katika maisha. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, nasema ni asante kwa Kristo, ni asante kwa Roho Mtakatifu, ni asante kwa Padre Pio, endelea kutuombea, kafikisha majina zetu kwa altari ya Mwenyezi Mungu, Mungu aweze kutuvusha. Tunapotazama kwenye sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, Mungu akatufungulie njia kwa yote ambayo imetufunga, kwa yote ambayo imetukwamisha chini. Mungu akatufungulie njia tuweze kuvuka. Tusibaki hapa Yordani tumekaa. Tunaomba tukavuke, tunaomba tukavuke, naomba tukavuke. Mungu katutengenezee njia, katutengenezee njia tuweze kufika. Yordani sio mwisho wa safari yetu, tunaendelea na safari yetu. Padre Pio, majina zetu zifike kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mungu akatuvushe kabisa, akatutengenezee njia. Mungu, wana Padre Pio wanakutumainia wewe, tunakutazamia wewe, usituache. Tutetee katika maisha yetu ya kila siku, tutetee katika hali zetu zote za maisha. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea amani, endelea kutuombea neema ya kuvuka, tuweze kuvuka na kuvuka kabisa. Pokeeni ushindi na pokeeni na baraka nyingi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwalinda. Kweli Mungu tunaomba tuvuke. Letu ni kutazama sanduku la agano la Mwenyezi Mungu ambalo limebebwa na makuhani wa Lawi, na Mungu tunalifuata, unapoondoka tunalifuata na njia inatengenezwa. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Ni Father Aga, nawapenda, tuendelee kuombeana. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.